Mwanadamu yeyote mauti yake yanapomkuta anatolewa roho na malakul mauti. Malakul mauti ndio mwenye kazi ya kumtoa roho mwanadamu yoyote au kiumbe yoyote. Nimeeleweka vizuri Waislamu eh? Malakul mauti. Huyu malakul mauti sio wote ambayo roho zetu ziko hai, wallahi lazima tutakutana naye wote. Sio wote hapa tutakutana na malakul mauti wote. Hakuna mtu hapa ambaye hatokutana na malakul mauti, hakuna. Tunasikia tu habari za malakul mauti, lakini lazima tutafanyaje? Lazima tutakutana naye. Sasa nataka nikupe msimamo ili uweze kujikabili, uweze kujua huyu malakul mauti ni kiumbe wa aina gani. La ilaha illa Allah. Sallu ala nabi. Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad alikaa na masahaba zake huku Mtume analia. Bwana Mtume anawahadithia masahaba, anawaambia lima khalaqa Allahu malakul mauti hijaban anil khalaiqi bi alfi alfi hijab. Hebu angalia maajabu ya Allah subhana. Yani malaika Allah amewaumba wakubwa wako wengi. Nimeeleweka eh? Malaika Allah wakubwa amewaumba, lakini huwezi kuamini malaika mmoja huyu malakul mauti Allah amemfunika mapazia alfu kwa maalfu. Hata malaika Jibril alayhi salam hajawahi kumwona malakul mauti katika umbile lake kubwa. Sayyidina Jibril mwenyewe atakuja kumwona malakul mauti katika umbile lake kubwa siku atakayotolewa roho yake. Tuseme ni la ilaha illa Allah. Hebu tazama adha inavyotisha Waislamu. Huyu ndio malakul mauti. Masahaba ambia Rasulullah, mjumbe wa Allah, ikiwa malakul mauti amehifadhiwa maalfu kwa maalfu ya mapazia, yukoje malakul mauti? Bwana Mtume akaanza kuwapa darsa, kuwaeleza masahaba, anawaambia azmuhu akbaru minas samawati wal ardhi, yani kichwa chake malakul mauti, kichwa chake, nimeeleweka Waislamu eh? Ukubwa aliokuwa nao. Sasa kile kichwa tu, kichwa chake Waislamu ni kama mbingu saba na ardhi saba. Kichwa cha malakul mauti ni kikubwa, ni kutoka mbinguni mpaka katika ardhi. Hebu angalia Waislamu, kichwa cha malakul mauti. Mtume akaambia walau swaba maa jamii albahri wal anhar, lau kama yakusanywe maji ya bahari, yakusanywe maji ya mito, kisha yakamiminwa katika utosi wa malakul mauti, wallahi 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 aliwezi kudondoka hata tone moja katika ardhi. Semeni la ilaha illa Allah. Hebu tazama huyu malakul mauti ni kiumbe wa aina gani? Allah anasema wanaziati gharqa wanashitati nashita. Sasa si wote hapa, kama utakufa katika maovu yako, huyu utakutana naye na ana namna yake kutoa roho mtu mbaya. Sallu ala nabii. Bwana Mtume akawaelezea masahaba namna alivyo malakul mauti, ule ukubwa aliyokuwa nao na uwezo aliyokuwa nao malakul mauti. Akaendelea Bwana Mtume Muhammad kuweza kuelezea masahaba namna alivyofikishwa ujumbe na Jibril, alivyoelezewa namna alivyokuwa malakul maut. Hebu angalieni Waislamu, ikusanywe bahari, yakusanywe maji ya mito, yamiminwe katika utosi wake, tone moja katika ardhi ya kidondoki. Sasa nakupeni sifa tatu za malakul maut. Sifa ngapi Waislamu? Sifa ngapi? Malakul mauti ana sifa kubwa tatu. Sifa yake ya kwanza ambayo sisi wote hapa hatuitambui, nataka tuelezane kidogo, tuwekane sawa kwenye hii sifa. Watu wanadhani kwamba malakul mauti anatoka hapa anakwenda Mwanza kutoa roho ya mtu, anakwenda Singida kutoa roho ya mtu, anakwenda New York. La, malakul mauti Waislamu hatoi roho hivyo. Nimeeleweka eh? Malakul mauti hatoi roho ya wanadamu kwa namna hiyo. Malakul mauti hatoi roho ya mwanadamu kwa namna hiyo Waislamu. Anatoaje malakul mauti? Ulamaul umma, Bwana Mtume Muhammad pia akawa na hadithi anasema, kakhuwanan qad wadaa alayhi kulla shay'in. Allahu akbar. Kakhuwanan qad wadaa alayhi kulla shay'in, yani kama mfano wa meza, mtu anachukua chakula chake anachokitaka. Mmeelewa vizuri eh? Shekhe, umeelewa?
Mfano wewe una meza yako umeweka mbele hapo, ukaweka vyakula vyako, mikono yako haifiki? Uchukui maji ya kunywa, uchukui mboga. Basi wakadhalika malakul mauti yukallibu dunya kama yukaribu adama bidirhamuhu, yani yeye anaigeuza dunia kama mwanadamu anavyoigeuza 200 yake mkononi. Sallu ala nabi. Huyu ndio Israeli. Yani usisikie Israeli kwamba ukajua kiumbe wa kawaida. Dunia anaigeuza kama mwanadamu anavyogeuza nini? Kama mwanadamu anavyogeuza nini? Waislamu, inatisha. Kumbe malakul mauti pale pale anapokaa ndivyo anavyochukua roho. Yani anaona kote, anachukua roho sehemu zote. Ila darasa nyingine, wiki nyingine nitakuja kuelezeni kuna malaika wanaosimama kinyume na yeye, wakoje, wanafanya kazi gani zidi ya malakul mauti. Sallu ala nabi. Je, anapokuja malakul mauti, mtu anapofunguliwa hijab akamuona malakul mauti, anamuona malakul mauti katika umbile gani kama mtu mbaya, na anatoaje roho? Hiyo ni darasa ya wiki nyingine, tuseme inshallah. Wiki nyingine tutakuja kuzungumzia, nikupe historia kubwa ya idasa. Nimeweka vizuri Waislamu ili uweze kuelewa huyu malakul mauti ni nani na yukoje. Sallu ala nabi, na anafanya mabalaa gani? Mswalie Mtume kwa taadhima. Sifa ya pili na kumalizia hiyo ya mwisho, tunamaliza darasa yetu na muda umeshatupa mkono. Sifa ya pili, malakul mauti Waislamu, yani malaika wenyewe wenzake hawajawahi kumuona malakul mauti. Nimeeleweka vizuri eh? Nimekwambia Jibril, lakini sio Jibril tu. Hakuna malaika ambaye anamjua malakul mauti kwa umbile lake. Wala yasmauna sauta, wala hawajawahi kusikia sauti.